Watakatifu. Yaani shetani huwa anateka ufahamu wa watakatifu. Kuteka ufahamu wa watakatifu ndio tunakuja kipindi wakati sasa Yesu anazaliwa. Haleluya. Yesu amezaliwa, anatokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Herode. Herode alikuwa ni mfalme. Naposema mfalme alikuwa ni rais. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anatokea Herode, anawatuma wale mamajusi ya kwamba mnapopeleka hii sadaka naomba mnirejee tena. Yaani mpeleke sadaka hapo mnirudie tena. Lakini Herode ilikuwa ni sehemu ya kuzungumzia kwa nyakati kama hizi kwamba ni mfano wa kishetani. Yaani shetani alikuwa amevaa mwili wa Herode. Kwa sababu hata leo shetani anaweza akavaa mwili wa mtumishi wowote aliyopo Tanzania au kiongozi wote aliyoko Tanzania. Shetani anaweza akavaa mwili wake na kuanza kumtumikisha. Sasa Herode ndiye alivaliwa kipindi hicho na shetani. Wakati amevaliwa na Herode, Yesu amezaliwa, wanaenda kumlaki wale mamajusi, wanaenda kumlaki kule Yesu alikozaliwa kule horini, anakutana mamajusi, Yesu amezaliwa, wanamlaki pale. Wakati wamemlaki wanataka kurudi, malaika anawatokea, anasema msirudi tena kwa nani? Kwa Herode, kwa sababu nia yake ni nia mbaya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa kuna watu hata kwenye maisha yetu wanaweza wakaja kwako, lakini si kwamba wana nia njema, wana nia mbaya. Wakati Herode ameshindwa, wale hawajamrudia, akatuma jeshi lake ya kwamba watoto wote waliozaliwa wa kiume wafanye nini? Wachinjwe.
Wow.
Kwa nini? Shetani anachinja na watu wasiokuwa na hatia ili kumtafuta mwenye hatia. Haleluya.
Amen.
Ili kumtafuta mtu mmoja mwenye hatia, shetani anaweza kuona wengine, haijalishi ni mtakatifu, imradi hujasimama unakuta huko miongoni mwa wale wanaouawa. Kwa tuwe makini. Herode wakati anaenda kuchinja, Yusufu amelala usiku, anamwambia kwamba ondoka na mwanao nenda Misri. Anaondolewa Yerusalemu, anapelekwa wapi? Misri. Kwa maana Herode anataka kumuua. Ndio pale sasa asubuhi Yusufu anampandisha mke wake, wanaenda kukimbilia Misri kujificha. Kwa kuna wakati Mungu anaweza kutoa eneo moja kukupeleka eneo moja, sio kwamba umefeli maisha, ila amekutoa kwa sababu unaona kuna adui anataka kukuangamiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna adui, na sio kwa Herode tu. Angalia na kipindi cha Musa. Musa anataka kuzaliwa akiwa ndio mkombozi wa wana wa Israeli kule Misri tena. Haleluya. Anazaliwa Musa, anatumwa mfalme ambaye ni mfalme sasa kipindi hicho ni Farao. Farao anasema watoto wa kiume wote wakizaliwa wauawe na kutupwa wapi? Mtoni, kwenye maji. Yaani wote watupwe kwenye maji, kwa sababu mmojawapo katika wanaume anayezaliwa atakuja kututesa.
Amen.
Shetani anakujua kabla hujazaliwa kwamba utakuja kuwatesa. Kwa hiyo ndio maana nasema kinachotambulika ni kile cha ndani. Kabla hakijaja duniani kimeshajulikana. Shetani anajua taarifa, anakuwa na taarifa. Yaani shetani unapozaa mtoto ana taarifa kabla hujazaa. Yaani kabla yuko tumboni kwako, shetani anamjua. Na kama shetani anamjua, ili kumlinda mtoto wako lazima uwe na maombi mengi na kusikiliza sauti ya Mungu sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusijidanganyane. Sasa hizi hatutaki tuhubiriane mahubiri ya kufarijiana. Tuhubiri mahubiri ya kujiweka wakakamavu na majasiri wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Sitamani mimi nikute wewe ni legelege, alafu nasema utakuwa na magari, utakuwa na manyumba, utakuwa na kila kitu, alafu wakati wewe kwa Mungu ni legelege. Haina maana hiyo, hiyo nakuua. Yaani nakuchinja hivi hivi usiku kweupe. Sijui usiku unakuwa kweupe sio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya.
Amen.
Yaani nakuchinja hivi hivi na kuangalia. Yaani nakuchinja hivi hivi. Yaani natakiwa wewe shujaa kwanza mwenyewe binafsi uwe peke yako, pasiwe mchungaji, pasiwe mtume, pasiwe nabii, pasiwe mwalimu, pasiwe mwinjilisti. Unaweza kujisimamia ya kwamba ni mwanakondoo nalijua zizi langu. Yaani mwanakondoo mwenyewe nalijua zizi langu. Yaani ya kwamba najua mahali ninapokwenda, najua nayemtumikia, najua nayemwabudu, najua nayemsifu. Yaani uko peke yako hata ndani mwako, pasipo mtu yoyote yule wa kwamba atakutesa. Hapo ndo nasema mimi chochote nitakacho nitatamka kwa kinywa changu. Sio kwamba lazima nitamkiwe. Yaani kuna vitu sio lazima nitamkiwe, vingine ni vya kujitamkia mwenyewe ya kwamba nataka niwe na kitu fulani na Mungu anatenda. Ezekiel anasema nataka kuwa mzima na Mungu anafanya kuwa mzima. Kwa nini wewe ushindwe kujitamkia? Uanze kusubiri kutamkiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu walichinjwa kipindi cha Musa, lakini Musa nabii wa Mungu alibaki hai. Hadi wale wakunga wakamwambia, mbona hatuoni kuwakamata watoto wanaozaliwa na wamama wa wana wa Israeli, wamama wa Kiisraeli wale wa Kiebrania?
Wanasema wale wamama ni mashujaa. Wale wamama tunaenda pale tunakuta wameshajifungua. Hatujui wamejifungua mtoto gani. Yaani wako peke yao. Wakunga wanasema tukifika tu tunakuta wameshajifungua. Shetani anapanga mipango ya kuua, lakini siku ya kujifungua unaweza kujifungulia hospitalini kama mtoto wako ni wa kwenda kufa hospitalini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Yaani kuna mtu anaweza kusema naenda kufanyia operation, baadaye ya kwenda kufanyia operation ukakuta umejifungulia nyumbani kabla hujaenda kwenye operation. Kwa nini? Mungu huwa anamjua mtu anayetoka kwenye tumbo lako. Mungu anamjua na shetani pia, japokuwa anamjua mtu anayetoka tumboni mwako, lakini mlinzi wa kweli anafuatana na maneno yako ambayo jinsi unavyoongea na Mungu wako. Mlinzi wa kwanza kulinda familia yako ni wewe mwenyewe. Mlinzi wa kwanza wa kulinda maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani mlinzi wa kwanza kwenye familia au kwenye ndoa yako ni wewe. Hakuna mwingine anaweza kulinda ndoa yako ila wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Utakapoongea na Mungu na kuzungumza na Mungu ndivyo itakavyosimama, iwe biashara, iwe ni uchumi, iwe ni yaani chochote kile unachotaka kwamba kiwe salama. Wa kwanza mlinzi ni wewe mwenyewe. Usidanganywe na mtu yoyote.